Bwana wetu asifiwe sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Bishop John Kamau Mariko, na hudumu na kanisa la Kenya Assembly of God. Kuokoka kwangu niliokoka mwaka wa 1966 eneo la Nyandarua, na pale nilikuwa na pasta wangu aliyekuwa naitwa Isaac Kariithi. Wakati huo niliokoka kanisa la Kenya la Apostolic Faith, na mwaka wa 1969 ndio nilisikia niko na mwito wa kuhubiri, na nikaelekea eneo la Njoro, sehemu za Mau, na niliweza kufungua makanisa mbalimbali huko. Baada ya hiyo nilielekea around wa mwaka wa 1974 eneo la Nandi Hills, na nikawa nimefungua kanisa pale, kanisa la Apostolic. Nikatoka pale nikaenda sehemu za Bungoma kule Webuye, nikaendelea na mahubiri pale. Baada ya hapo ndio nilisikia kuhudumu na kanisa la Assembly, na ndio nilitoka huko nikafungua kanisa eneo la Nandi Hills tena na kanisa la Assembly, na nikawa na kanisa kubwa ambalo kwa wakati mmoja tuliweza kupatiza zaidi ya watu 45, na baada ya mwezi mmoja tena tuliweza kupatiza zaidi ya watu 30 na kitu, na kanisa likawa limeendelea. Baada ya hiyo General Superintendent Njiri ndio aliniita na akaniambia nataka niende eneo la Eldoret mahali panaitwa Langas kuanzisha kanisa pale. Nilianzisha mchungaji aliyekuwa anaitwa Moses mahali pale Nandi Hills, na kutoka hapo sasa nikaanza kanisa hapa Langas. Na nikianza kulikuwa na kiongozi wetu ambao alikuwa presbyter, mwangalizi wa makanisa eneo hii ya Eldoret. Nilipoanza kanisa lilianza vizuri. Nilianzisha kanisa kwa mzee mmoja alikuwa anaitwa Macharia ama Baba Shiko, kwa nyumba yake kwa rumu, tukiwa watu tulikuwa boma kama boma nne, hivyo tulikuwa ni kama watu wanane. Ndio tulianzisha kanisa mahali pale, na after miezi miwili hivi tulijaliwa tukaona nyumba, kanyumba kalikuwa kadogo tu ya matope, mahali pale panaitwa Kabinguruwe, eneo hile la Kisumu ndogo hapa Langas, na nikasukumana na hiyo. Nikiwa mahali pale, kiongozi wangu presbyter aliweza kuwa kinyume nami, na kuanzia hapo mahubiri yakawa magumu sana, maana alikuwa anaungana na wazee, na aliweza kuwa na wazee wawili ambao walikuwa kinyume nami, na nikawa na wakati mgumu sana, maana ni wakati ninaanza kanisa. Lakini Mungu alitujalia after miaka miwili ku dini yetu ya Kenya Assembly, kwa miaka 4 tunakuwa na uchaguzi. Uchaguzi ulipofanywa, yule presbyter hakurudi kwa kiti yake, na kilipewa pastor mwingine tulikuwa tunamuita John Bidan Kamau, ndio alichukua kiti hiyo, na kuanzia hapo tukawa tunaelewana, mimi nikawa mdogo wake, na sasa tukaendelea na kuhubiri Injili kiasi sasa maeneo hii tukawa na masection kama Banti, Kipkabus na kwingine, ikafika tukagawia kama district eneo hii ilikuwa imeshika eneo la sehemu za maji mazuri huko Lafini, na tukawa na section kama 6. Na kutoka hapo sasa tuliendelea na kazi. Mungu alinijalia nikaweza kununua uwanja hapa Langas, ambao uwanja huo tulijenga pia kanisa la matope, tukasukuma tena tukajenga kanisa la mawe. Na nikiwa pale niliweza kutuma vijana wengi katika eneo Maana after muda kidogo tu, niliweza kugawiwa hata na mimi. Hii ilikuwa inaitwa Eldoret section. Sasa tukawa na Eldoret section North na South. Tukianza tulikuwa na mashida mingi, lakini kwa kuwa na moyo wa huduma na kazi, Mungu hawezi akawaashiria. Mungu, neno la Mungu, Mungu alimwambia Joshua, ikiwa atalishika neno la Mungu na kulitunza, yeye hatampungukia. Nina ushuhuda huo, maana wakati wa kuanzisha kanisa hapa Langas, mimi nikiwa na mke wangu, wakati mwingine tulikuwa tunaamuka hatuna ya kukula, lakini kwa maombi Mungu alitusaidia, Mungu alikuwa akitutumania na tukaendelea. Na leo sasa hatuwezi kuongea juu ya kukosa chakula ya siku kama ya leo. Tumeona mkono wa Mungu ukiwa pamoja nasi. Nina ushuhuda mwingi wa kuambia wale ambao wataanzisha kazi na wale wako nyuma ya kwamba kuna Mungu mbinguni, na ukimtegemea, ukimwamini, ingawa hata mambo yaweza kuwa ni ndogo, lakini Mungu ana uwezo. Kama vile neno la Mungu linasema, hata kama mwanzo wako unaweza kuwa mdogo, lakini kwa imani na kusimama vizuri upande wa Mungu, Mungu ana uwezo wa kuupanua na kuendelea kusimulia makuu ya Mungu. Hivyo sasa mimi nasikia kufika pale niseme vijana mujitie moyo na muendelee na huduma ya Mungu. Hata na mimi niliokoka nikiwa kijana, sikuwa nimeoa, lakini kwa kulitia jina la Bwana alinisaidia nikaoa, nikaendelea, nikaitwa katika huduma, na sasa mahali niko nina ushuhuda ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwa wote wanayemtegemea. Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kututenda mema.